Hapa mjini kanisa la Adventista Kasulu.
Na lakini pia tuwakumbushe wana Dorcas msiondoke. Mara baada ya hapa pia tutakuwa na kipindi nanyi kifupi sana cha nyimbo kupitia YouTube channel. Kwa hiyo tunaomba, tunajua mnatamani kuwa sehemu fulani pale, lakini tujiandae katika hili. Tutakuwa na kipindi kifupi sana kwa njia ya YouTube Dorcas Kasulu, kwa hiyo mjiandae katika hilo. Mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya The Voice of Prophets Choir, tunapenda kukukaribisha kwa namna pekee tena katika kipindi hiki cha sifa katika nyimbo Kambi la Kasulu 2022, ambapo siku ya leo tutakuwa nazo kwaya mbili. Tutakuwa na kwaya ya VOP, lakini pia tutakuwa na kwaya ya Dorcas. Hivi sasa tutaanza kwa nyimbo mbili tukiwa na VOP. Mara baada ya hapa Dorcas watakuwa na nyimbo mbili. Mara baada ya nyimbo hizi mbili za Dorcas pia tutakuwa na nyimbo mbili za kuhitimisha kutoka kwa VOP. Kwa hiyo endelea kukaa, mibaraka mizuri na kuja kwa ajili yako. Mimi ni Paul Simfukwe, niko naye Salome Mahema.
Amina.
Na Salome, tunaenda kufungua kipindi chetu, lakini kabla moja kwa moja kwa kipindi, basi tumkaribishe mpenzi mtazamaji, tuombe.
Tuombe. Haleluya, haleluya, wewe uishiye mahali pa siri juu mbinguni. Ni masaa haya tena tunapoenda kuanza kipindi hiki, zidi kutubariki, lakini kipindi hiki pia kiwe baraka kwa watu mbalimbali, na kupitia kwaya hii watu wazidi kuona mkono wako na hatimaye wengi waweze kuona upendo wako. Endelea kwa pamoja nasi, tubariki, tuongoze, ni katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Basi VOP wanakuja kwa nyimbo mbili, na mara baada ya hapo tutakuwa na Dorcas, then tutamaliza na VOP katika jioni ya leo. Karibu, barikiwe na nyimbo hizi, tutarudi mara baada ya nyimbo hizi.
Yule mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake lilipona ni mnyama wa ajabu, ishara za kutisha, anafanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi na wanadamu wengi kwa kutumia ishara, masikini matajiri kwa wasomi wengi wamechukuliwa naye. Kupulizia pumzi inene ya kushangaza, kuwafanya wasiosujudia sanamu ile wauawe. Wakubwa kwa wadogo na masikini wengi, watiwe chapa katika paji zao na katika mikono yao. Mnyama wa mwisho aliyeonyeshwa Yohana ni Marekani, mfano wa kondoo ni kuonyesha uchanga wa taifa hili. Taifa la Marekani lilitofautisha mambo mawili kati ya dini na serikali Ndiyo maana ya zile pembe mbili. Ni taifa la ajabu, mambo mengi ya kutisha, miujiza ya kishetani ilianzia nchini Marekani. Kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu rubani awafanyaye wanene lugha zisizoeleweka. Mitume wake Yesu lugha za wanadamu, Wayahudi, Waarabu na Wazungu na kabila zote waliwaelewa. Mbona twawasikia lugha zetu za asili, kama kweli wanena kwa lugha, uhakikishe watu waelewe. Mikopo ya Marekani, muungano wa makanisa na kuwalazimisha watu waabudu siku ya kwanza ya juma. Katika pati zao watakaoipokea ibada ya siku ya kwanza ya juma kwa hiari yao wenyewe. Kwa mkono wa kuume watakaoipokea ibada ya siku ya Jumapili kwa lazima, kwa kulazimishwa. Jaribio la kiroho wamngojeao Bwana na kuabudu siku bandia kinyume cha Mungu alivyosema.
Nendeni Segere mle mjini mnapita. Kata sasa. Kule wapi? Unasikia? Inajiuza pale juu kwenye